Kwa mara nyingine tena, kwa majina naitwa Mboni Mpae. Kwa ambao tumekuwa tukiinteract kwenye platforms kama Binance, P2P, lakini pia Remitano, natumia sana jina Mboni One. Wangapi tumeshawahi kutrade pamoja au huwa tuna trade pamoja whether WhatsApp au Binance? Unaweza kunyosha mkono. Wow, shukrani sana. Nafikiri tulikuwa hatujawahi kuonana na tumeonana. Nashukuru sana kwa support yenu. So leo nashukuru Mungu nitaelezea zaidi kuhusu blockchain, lakini nitafocus na opportunities ambazo zipo kwenye blockchain. So nitaingia deep, nitaeleza opportunities 10 ambazo sisi kama vijana tunaweza tukazifanya, huenda zikatusaidia katika namna moja au nyingine. Na the best thing ni kwamba opportunities hizi kuna zingine ambazo hazihitaji kabisa wewe na mtaji, so you can do katika hali yoyote ile. Na kitu ambacho nakipenda kwenye blockchain ni kwamba nafikiri wote tunafahamu mazingira ya Kiafrika au ya Kitanzania, sometime kupata kitu fulani lazima uwe na connections, ndio hivyo, si ndio hivyo jamani? Kazi sometime inabidi uwe na connection. So what I love about blockchain au online business ni kwamba once you get the first connection, yani mtu amekupa direction, pita direction hii, ukishaelewa maanake uhitaji any connection, ni just wewe kufanya, then unakuwa una earn from there. Lakini kuna baadhi ya opportunities lazima umfate mtu, muombe, mzungushane, afu ndo uje upate. So kwenye online ni tofauti kidogo. So napenda sana online kwa maana ya blockchain na online business kiujumla zinakupa accessibility kubwa sana ya kuweza kujiextend Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Mi personally nashukuru kwenye, nitaelezea hapo kwenye issue ya kubuy and sell. Sometime unakuta unauza mpaka nje. So ukishapata exposure ya kuuza mpaka nje, that means upo kwenye position nzuri kwamba you are serving Tanzania even non-Tanzania. Nafikiri tuko pamoja. So that's a very good intro ambayo ningependa kuelezea. Now I'll jump into 10 opportunities ambazo zipo kwenye blockchain ambazo sisi kama vijana tunaweza tukazitumia, huenda zikatusaidia. Kuna ambazo zinahitaji at least uwe na capital, lakini pia kuna ambazo you can start from zero. So kikubwa ni ile taking action. If you take action serious, lazima utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Now, fursa ya kwanza ambayo tunaweza tukaifanya, ya kwanza kabisa tunaita ni trading. Nafikiri wote we know we have kwenye crypto au blockchain, crypto kiujumla tuna spot trading, lakini pia tuna future trading. So hii ni one of the opportunities ambayo sisi kama vijana tunaweza tukaifanya, lakini inahitaji at least uwe na mtaji, inahitaji uwe na mtaji, lakini pia lazima uwe na knowledge. Yani hii opportunities lazima uwe na knowledge, lakini pia lazima uwe na mtaji. So ukiweza kujiequip vizuri kwenye trading seriously, lazima utakuwa una uwezo wa kupata chochote kila siku, maanake bila kumfuata mtu yoyote. We have a lot of people ambao wana trade. Mimi na rafiki yangu mmoja alipopanga wanashangaa hatoki ndani, alafu ikifika muda wa kodi analipa kwa wakati, analipa kwa wakati. So sometimes watu wanaona huyu au ni usalama au ni nani huyu, mbona hatumuelewelewi? So sometimes unakuta mtaani watu wanakuchukulia ndivyo sivyo, kwa sababu tu ya lifestyle ambayo umeichagua wewe, kwa maana you earn from online. Watu wengi tumezoea hata mazingira yetu ya Kitanzania, watu wanataka kuona unaamka asubuhi unaenda kupanda daladala au unaenda kwenye gari lako unaenda kazini unarudi. Watu tumezoea hivyo. So ukiwa tofauti lazima watu au ni usalama au Freemason, itakuwa ni wale wale ma Freemason napata hela kwa vitu kama hivyo. So hiyo ni fursa ya kwanza ambayo sisi kama vijana tunaweza tukaifanya, lakini kama nilivyosema, at least nahitaji uwe na mtaji, lazima uwe na mtaji, na kikubwa kabisa lazima uwe na knowledge. So if you have a very good knowledge on trading na una mtaji, people are making a lot of money. Yaani mshahara ambao mtu anaupata per month, kuna mtu anautengeneza in 10 minutes. Serious. So kikubwa ni knowledge, lakini pia uwe na mtaji. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya fursa zitakuwa zinakuhitaji uwe na mtaji, lakini kuna baadhi ya fursa ambazo total unahitaji kuwa na mtaji. Ukizifanya, ukitake action serious, zinaweza zikakusaidia either kupata mtaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya kimaisha. Now that's the first opportunity. Opportunity ya pili tunaita ni buying and selling crypto Ambao ndo kama nilivyojitambulisha mimi, nafanya fursa nyingi sana za crypto na nyingi ambazo nazitaja hapa ni nyingi ambazo nazifanya. So zipo nyingi sana. Lakini one of them ambao nafanya ni buying and selling crypto. So kwa mtu ambaye anataka na yeye awe wakala kwa maana ya kuuza na kununua crypto, hii ni fursa pia ambayo inahitaji mtaji. Lazima uwe na mtaji, lakini pia the other thing, lazima uanze kutengeneza a very good community. Yaani ukiwa na community ambao wanakuamini, kwa mfano trust me, watu wote hapa ambao wamenyosha mikono hatujawahi kuonana, si ndio hivyo? This is the first time, na wengi hapa mmepata connection from other people ambao mimi nimewasave. Yaani unamsaidia mtu, unampa service mtu, service nzuri, anakurecommend kwa watu wengine. I can give you one scenario. Mimi nimekutana na scenario moja, kuna mtu hatujawahi kuonana, amemrecommend mtu aje nimuuzie crypto, sawa? Yule mtu akamwambia huyu jamaa akikutapeli njoo nidai mimi, alafu hatujawahi kuonana. Sijui kama mmenielewa hapo. So lazima utengeneze a very good strong community ambayo wanakuaminia. How do you create that? Kwa lazima uwe na uaminifu wa hali ya juu. Yaani mtu anakutumia coin zake, umemcheleweshea, you know how to respond. So it's a very good business, lakini lazima pia uwe busy kwa save watu in a very good way. So ukiwa tofauti, maybe unamuonesha mtu dharau, unamuona kama hana kitu, yani utakula tengeneza, ni ngumu sana kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. So ukiweza kufanya hivyo, yes, inaweza kukusaidia kupata profit kwenye hii fursa ya buy and sell. Na imani imeeleweka. The other thing kwamba hizi platforms kama Binance, Remitano, kuwa wakala is free. Anybody anaweza kuwa wakala, ingawa zinakuwa zina utaratibu wao kama vile kuwa verified na every time wanakuwa na update criteria. Kwa mfano sasa hivi Binance lazima udeposit nafikiri BUSD dola 1,000, yani waione. So every time wanakuwa wanabadilisha criteria. Wakati sisi tunaanza kipindi kile ulikuwa una deposit dola 2,000, yani waione kwenye funding wallet afu ndo wanakuruhusu. So kuna a lot of criteria lazima uyafuate, but lazima uwe na mtaji. Ingawa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitumia hii technique, unaweza pia nawe ukaitumia. Na mtu mmoja ambaye yeye hana mtaji, sawa, na hana coin, kwa anachofanya ametengeneza a community. Watu wakihitaji coin ana link, anajua mimi niko faster, ana link, yani maana anatuma everything kwangu. Sometime wale watu wanatuma either kwangu moja kwa moja, wanatuma kwenye namba yake, afu anatuma mfano pesa kwangu, mimi natuma coin. Sasa yeye anapata sifa, sasa huyu jamaa yuko faster kuliko maelezo, lakini behind ni kwamba mimi ndio huwa natuma, na kwenye crypto huwezi kujua nani anatuma. So wengi sana wanatumia pia hiyo mbinu kwamba hana mtaji ila anakuwa middle kati ya yule mtu mwenye mtaji na ambaye hana mtaji. Lakini sasa you have to be careful kwa sababu kuna muda either mimi maybe you know we are human beings, sometime unapata changamoto, maybe umeacha simu au umesahau simu, so ikipita like 10 maybe 10 15 minutes inaweza kuwa changamoto kwa huyo jamaa, anaweza kukuhisi wewe ni tapeli, so you have to be careful. Lakini hiyo pia ni mbinu ambayo mtu anaweza kafanya ambaye hana mtaji. Nafikiri tumeelewana. Lakini basically ukihitaji kuwa kabisa wakala mzuri, maana lazima uwe na mtaji. Ukiwa na mtaji mkubwa, maana mtu anakuja na any amount of coin, then una uwezo wa kumsave, it will be very easy for you, kwa sababu watu watakurecommend sana kwamba mfuate huyu jamaa, yeye yuko available all the time. Na imani imeeleweka? Good. So hiyo ni fursa ya pili. Fursa ya tatu tunaita staking. Kwenye crypto kuna kitu tunaita staking. Staking kwa lugha nyepesi ni kitendo cha kununua coin, una submit hizo coin kwenye network ya hiyo coin. Hizo coin zako zinakuwa zinasaidia security na transaction ya hiyo network, then in reward wanakuwa wanakulipa commission. Si tumeelewana hapo? Mfano kuna coin kama Cake. Cake ukinunua ukastake unakuwa unapata a certain percent ambayo huwa inakuwa calculated per year. Kwa kuna zingine unakuta wanakuambia okay, will give you like 40% per year. So mtaji wako ambao umeweka you get 40%. Sasa staking naipenda kwa sababu ni one of the very good passive income, yani inakupa accessibility ya kupata chochote kila siku. Mfano umeweka dola 1,000 mathalan, then kila siku unaingiza tuseme dola 10, yani without doing anything. That's a very good passive income, maana una uhakika wa 20,000 kila siku. But staking ina changamoto moja kubwa sana. One of the challenge ni fluctuation. Kwenye crypto changamoto kubwa ni fluctuation ya coins. Coins zinavyokuwa zina fluctuate, That's the very big challenge. But ukiweza kuzispot hizi staking mapema, kwa mfano currently market ipo down, kwa mtu ambaye atapata wasaa kununua coin ambazo zina support staking, maana yake coin zikija kupanda yupo kwenye very good position ya ku earn profit. Mimi nakumbuka kuna coin inaitwa Baby Doge. Niliweka Baby Doge za dola 400 nikazistake. In just like 4 months zile Baby Doge za dola 400, sawa, zilienda mpaka dola 5,000. Halafu ile reward ambayo nilikuwa napata kila siku ikanirudishia nikapata dola 420. Si kama mmenielewa? Staking reward nikapata dola 420. Halafu coin nilizonunua zikaenda mpaka dola 5,000. Maana hapo tayari umeshatengeneza profit kubwa. So you can take that profit ukaamua kuweka labda kwenye uwakala au ukaamua kufanya kitu kingine ambacho unakipenda. Nafikiri tumeelewana. So take serious staking huwa zinasaidia sana, hasa kwa watu pia ambao wako busy, mtu ana schedule, maybe ameajiliwa au ni mwanafunzi. So if you have money you can do also staking. Coin zipo nyingi, kuna coin kama Biswap, kuna coin kama Cake, kuna coin kama BNB, zote hizi zina support staking ambazo unakuwa unapata reward daily. Na imani nimeeleweka. So that's all about staking. Then fursa inayofuata staking. The good thing about staking ni kwamba sio lazima, nimetaja dola 1,000, uende ikawa ni kubwa kwa baadhi ya watu. Staking hasa kwenye crypto haihitaji uanze na kiasi fulani kwamba kuna limit, hapana. Kama una uwezo wako ni dola 10, unaweza ukawa unaweka labda leo dola 10, then labda wiki ijayo ukipata tena unaweka. So sio lazima uwe na pesa nyingi, ila mwenye pesa nyingi anakuwa anapata zaidi, kwa sababu mtu aliyeweka pesa nyingi anakuwa ana uwanja mpana. Kuna watu wanaingiza mpaka dola 200, 300, yani kwa zake tu nyumbani na maisha yanaendelea. So wewe una struggle the whole month kutengeneza mshahara, mtu anatengeneza kwa siku afu yuko nyumbani. Sio kama unielewa. So vitu kama hivyo. So hizi ni fursa ambazo if you take them seriously huenda zikakusaidia kushift from one place to another place ya kimaisha. Fursa namba 4 tunaita initial coin offering na hizi tunaziita airdrops. Initial coin offering, coin zote ambazo unaziona za crypto nyingi zilianza na hiyo tunaita initial coin offering, au pia ilianza kama airdrop. Ni kwamba mfano mimi nimeanzisha coin yangu, sawa? Napoanzisha coin yangu, the only way ya kuifanya community ifahamu about my coin, naanza kutoa coin bure. Kwa unaweza, kuna kama mmeshawahi kuona Twitter mtu anakuambia retweet hii post then utapata coin fulani. Nafikiri mmewahi kuona vitu kama hivyo, au tag watu watatu. So zile tunaziita ni coin offering. Ukiweza kuspot a very good coin, kuna watu wanatengeneza hela. Mimi nimeshawahi kupata coin, kuna coin ilikuwa inaitwa Worth of People, something like that. Sikuweka pesa yoyote. What I did ni kwamba niliona ni a very good project, nikashare kwa community yangu, watu waka register, then wakapata zile coin za bure. Then ile coin ikaingia Hotbit. You can't imagine itengeneza milioni 1 from that without, yani sikuweka pesa yoyote. So sometime if you spot a very good coin, inaweza kukusaidia kuweza kupata mtaji hata kama una hali ya chini. Si kama tumeelewana? So what is needed is information. Now how do you get information? Make sure unajiinvolve kwenye community kama hizi, unahudhuria, unakuwa kwenye community za WhatsApp. Kuna mtu anaweza akashare kitu ambacho kikaja kusaidia wewe katika namna moja au nyingine. So hii ni fursa ambayo haihitaji uwe na labda na mamilioni, hapana. You just need your phone and your bundle only. Na imani nimeeleweka. So that's fursa number 4. Fursa namba 5 ni content creation ambayo Brother Gabi ameigusia kwa upana sana, lakini mimi nitaigusia hii kwenye engo ya crypto. Kwenye content creation, kama wewe ni mzuri kutengeneza maybe posters, una uwezo yani ukijiona wewe uko vizuri kwenye engo hiyo hasa ya content creation, unaweza ukaingia. Mfano nafikiri wote tunajua crypto nyingi magrupu yao yako Telegram, nyingi sana yako Telegram, lakini pia Twitter utakuta huko wana pages. Kwa hiyo ukiingia mfano Telegram, una uwezo wa kuchat na admin wa coin fulani. I say mimi ni mtu fulani Nafanya content creation, labda huwa natengeneza maybe na design maybe content fulani, na hisi naweza nikawa na designia content maybe per wiki kiasi fulani, then unamtumia labda picha aone. Kwa akisharidhika anaweza kusema okay, sawa, tutakuwa tunakulipa in crypto, labda kila ukituma content tunakupa labda dola 10 au dola 30, tayari umeshatengeneza pesa from there. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo haihitaji kwamba uwe na mtaji, uwe na a lot of money. No, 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 just wewe mwenyewe tu ku take action. So if you love something, hasa kwenye content creation, yani just take action, move from where you are, you never know, inaweza kukusaidia kufika sehemu. So ingia kwenye group, jitambulishe, onyesha. Lakini kitu cha kwanza kabisa, anza kutengeneza brand, kwa maana yani ukimtumia mtu page aone kweli okay, this is good. Si tumeelewana? Nimekuwa nikiona video za YouTube kwa watu ambao wanapiga picha. Mtu anakuja anakuambia naomba nikupige picha. Kuna watu wanawapiga picha na zinatoka vizuri, anakuonyesha page yake. So anapokuonyesha page yake unaona, ah, this is good. Eh, basi naomba na mimi unipige. So the same thing kwamba umeshatengeneza Instagram page yako au maybe Twitter au Facebook, unapomtumia mtu a link akaingia akaona, maana anajua kabisa huyu jamaa yuko vizuri. Na kitu kingine ambacho tunahitaji kuwa makini sana sasa sisi vijana, unajua kwa mazingira tulionao sasa hivi inafikia hatua mtu kukupa kazi ana uwezo wa kujua kupitia social media. Hebu fikiria mtu umemwambia unafanya content creation, unampa link, anaingia Instagram anakuta ah, mbona jamaa huwa ana comment kwenye peji za udaku anatukana watu. Huyu sie tukamcheleweshea dola 10 zake, mara akashusha matusi hapa, tayari umeshajiharibia. So we have to be careful. Pia nafikia hatua sasa hivi unapoenda kuomba kazi sehemu, wana uwezo wa kutumia social media kukujudge. Kwa make sure unakuwa makini sana unachokipost yani. Yani be careful unachokipost, unachokicomment. Kuna muda hicho hicho kinaweza kuwa kinakuharibia maisha bila wewe kujua. Nafikiri tuko pamoja jamani. Tujaribu kuongezea ongezea ili tupeane maarifa zaidi. So hiyo ni fursa namba 5 tunaita content creation. Then fursa namba 6 ni freelancing. Nafikiri wote we have idea of freelancing. Maana you are good at something then unauza kutokana na hicho kitu unachokifanya. Kwa mfano kwa watu ambao tumeshawahi kuona Fiverr, kuna Upwork, maana yake una knowledge ya kitu fulani. Yaani ni zile ni platform ambazo hazihitaji uwe na pesa kabisa, ni kwamba wewe tu kitu cha msingi uwe na nini? Na knowledge. Nakumbuka juzi nilikuwa na mtu mmoja, yeye ana struggle kutengeneza vitabu, yaani anatengeneza vitabu ili aweze kusambaza, kuuza kwa mashule, lakini the challenge ni kwamba mtaji hana. Nikamwambia hii unayofanya ni nzuri, lakini inahitaji uwe na mtaji, yani kwenda kwenye shule fulani ujielezee, afu akwambia labda tunataka kopi 2000, then uanze kutafuta mtu ndo akusaidie, ni ngumu sana kwa mazingira sasa hivi. Cha kwanza kabisa make sure unaanza kutengeneza, yani tumia sana online, itakusaidia kupata exposure. Yani badala ya kuwa na wale watu ambao wanakuona tu mtaani, unajipa exposure ya mbali. Kuna watu watakuwa wanakuona wako Mbeya, kuna watu watakuona wako Kenya. Kwa nilichomwambia kwamba uko vizuri kwenye Kiingereza na unatengeneza content mbalimbali za Kiingereza, kwa nini usianze na online? Maanake elezea watu unafundisha Kiswahili, elezea watu unafundisha Kiingereza. Nikamuonesha na baadhi ya watu ambao wanafanya mfano kwenye Fiverr. People are making money there. Na uhitaji kuwa creating account ya Fiverr ni free. Kitu ambacho ni cha muhimu ni knowledge. So if you have something unakifahamu seriously, yaani unakifahamu vizuri, ukakiweka online na kikawa kinahitajika na watu, it's very easy kutengeneza pesa online. Na imani tuko pamoja. So ni muhimu sana kujua kitu gani wewe unachokipenda, then unaangalia kwa mazingira yaliyopo sasa hivi kidunia, hivi nikikimarket nitapata chochote? That's very important. So kwenye freelancing pia kuna platforms ambazo zina support hizo freelancing kama Bitwage. Ukiingia Google andika Bitwage, kuna Crypto Grind, lakini pia kuna Bounty OX. Zote hizi zina support freelancing kwenye crypto. Yaani unamfanyia mtu kazi fulani then anakulipa in crypto form. Lakini kwenye Fiverr na hizi zingine unalipa in terms of dollar, then you have to shift that money ili ije Tanzania maybe kwenye account yako. Ila huku unalipwa in crypto form. Namba saba ni cryptocurrency education. Hii imebase kwa watu ambao wana knowledge kubwa kwenye crypto. Maanake nini? You have a very good knowledge, Una uwezo wa kutengeneza content zako. Kwa unachofanya wewe ni kwamba una uwezo wa kutengeneza courses mbalimbali. Kwa mfano kuna platform kama Udemy. It's free creating an account. Then kama uko vizuri kutengeneza content, tengeneza content za crypto. Then people will be buying content from you. Kwa hii inahitaji uwe na knowledge ya kitu fulani, kwa maana either crypto, na sio lazima iwe crypto, hata kama ni kitu kingine. Una knowledge nzuri ya Kiingereza au una knowledge nzuri ya Kiswahili, unataka utengeneze course. Kwa hiyo unaweza kutumia platform kama Udemy, lakini pia kuna platform zingine kama Crypto Compare, kuna platform kama Crypto Academy. Zote hizi zina support hiyo cryptocurrency education. Lakini angalizo, hii inahitaji uwe na knowledge ya kutosha kuweza kudeliver kwa sababu kumbuka, mtu anapobuy service yako, mwisho wa siku after service atakurate. Kwa akiandika review mbaya, that means huenda wanaokuja wakiona review ambayo sio nzuri, utakuwa unapoteza wateja. So make sure you are good at something, yani uko vizuri kweli kweli kwenye hicho kitu. Ukiweza kukifanya seriously, kinaweza kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hasa ya kimaisha. And then fursa namba 8 ni online shopping. Hapa kwenye online shopping sija focus sana kwamba wewe kununua vitu kwa kutumia crypto. Nimefocus kwamba sisi kama vijana you can implement what we call online shopping. Mimi na rafiki yangu mmoja anafanya kitu tunaita drop shipping. Nafikiri wote we have an idea. Drop shipping maana yake una platform ambayo ni kubwa, then unatengeneza kama kiji sub platform cha kwako, lakini kupitia platform ile kubwa. Kwa hiyo rafiki yangu anachofanya, product ambazo zipo Amazon amezitengeneza kwenye website yake, sawa? Halafu akalink kwamba people can pay using crypto. Kwa watu wanapointeract kwenye ile website yake, sawa, they pay, lakini yeye ndo anafanya ordering huku na bidhaa inamfikia yule mtu. Kwa anaongeza kidogo na the guy is making, kwa sababu kuna muda huwa ananitafuta ise na dola 400, maana yake hapa amezipata from customer, anauza coin then anapata cash. So unaweza ukafanya pia online. Sasa hii inahitaji tu knowledge, una knowledge nzuri ya kutengeneza website nzuri ambayo inaweza kutengeneza hiyo bridge kati ya big platform na platform yako. So that's also one of the opportunity au fursa ambayo unaweza ukaifanya au tukaifanya sisi kama vijana. Fursa namba 9 tunaita affiliate marketing. Nafikiri wote tumekuwa tukiona mfano una platform fulani unataka kuingia, mtu analinga kwambia say jisajili kupitia link hii. That's what we call affiliate. Kuna baadhi ya platforms kama Binance pia wanaruhusu affiliate. Maana yake ukiwa na akaunti yako ya Binance una uwezo wa kumtumia mtu link. Yule mtu akijoin akawa na trade, maana yake you'll be getting money. Mimi nilikuwa huwa naangalia kwenye affiliate, kuna watu wanatengeneza mpaka 1 BTC kupitia affiliate. Maana yake the guy has a lot of people ambao wana trade, then zile fee ambazo wanakuwa wana trade anakuwa anapata na some percent from those platforms. So kuna platform ambazo zina support affiliate na zingine you don't need to have a lot of money, ni just to umeelewa hii kitu inafanyikaje, then finding people. Kuna mtu anaweza kaamua labda say mimi na knowledge ya crypto au na knowledge ya kitu fulani, nitakuwa natembea vyuoni kuambia watu kuhusu hichi kitu, lakini mwisho wa siku nitakuwa nawaelekeza wasajili kwenye affiliate marketing, I mean platform fulani. So wanaposajili maanake wewe unakuwa unapata commissions. Nafikiri tumeelewana hapo. So hiyo pia ni one of the idea ambayo mtu au sisi kama vijana tunaweza tukaifanya. Then fursa ya mwisho tunaita gaming. Watu wengi sana mimi nimekuwa nikiona njiani, sometime umekaa sehemu unamwona mtu anacheza game, yani anacheza game for fun, lakini kuna platforms ambazo unaweza ukazitumia kama unacheza game and you are earning money. Kwa mfano Remitano kwenye menu yao ya Game Hub kuna sehemu unaweza ukawa unacheza game huku unapata coin, unalipwa Doge, unalipwa BTC. Kwa sometime unacheza zako game instead of playing games ambazo unacheza for fun, why don't you play games ambazo zinakuwa zinakuingizia? But angalizo, kuna baadhi ya platforms, I mean gaming platforms ambazo ili uweze kucheza maana lazima uwe na capital, yani lazima uinvest. Lakini kuna zingine ambazo ni free kama hiyo nimewapa ya Remitano kwenye menu ya Game Hub ambayo unacheza. Zingine kuna Tunaita earn and learn, yaani unasoma huku unakuwa unalipa, ukimaliza course fulani unakuwa nakulipa in crypto way. So hizo ni fursa 10 ambazo sisi kama vijana tuna uwezo wa kuzifanya. Kuna content hapa lakini nitaifanya kwenye remark baadaye. Kwa hapa nashukuru sana kwa kunisikiliza na imani kuna vitu tumevipata, si ndio? Shukrani sana. Niende kwenye maswali.